Katika suala zima la utekelezaji wa hii miradi, kwa mfano katika jiji la Dar es Salaam, unazungumzia Kimara, kuna baadhi ya watu ambao walibomolewa nyumba zao, leo wamebaki na machungu, wanaumia na kusononeka na kuona kwamba serikali haikuwatendea haki. Leo mnarudi kwa watu hao hao ambao wana maumivu kuwaomba kura kwamba muendelee kubaki madarakani, pengine mtawaponya vipi watu hawa?
Ipo hivi, kwanza serikali ya CCM ni serikali sikivu. Kilio cha wananchi wa Kimara waliobomolewa tumekisikia na tunakijua, na serikali hii ambayo ni sikivu na rais ambaye tunaye ambaye ni sikivu atafanya jambo kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapunguza maumivu waliyopata, na hicho kilichotokea ni kwa kweli ni matokeo ya mchakato wa maendeleo. Bahati mbaya kwamba mchakato wa maendeleo kawaida duniani unakuwaga unaambatana na baadhi ya maumivu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo hakuna anayependa, CCM haipendi, serikali haipendi, na naamini kwamba itafanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Mm-hmm.
Yeah.
Utafanyia kazi, lakini wakati tukio linafanyika, pengine Profesa, halikufikiriwa kwamba kuna maumivu ambayo yatawapata watu.
Naamini wakati inafanyika, kwa sababu nasema maendeleo ni mchakato endelevu. Kuna watu ambao watapata fursa leo, wengine leo, wengine kesho, wengine jana. Kwa naamini wananchi wa Kimara ambao wengi ni wapiga kura wetu pamoja na jimbo la Kibamba, jambo hili serikali inalijua, CCM inalijua na inalitambua, na kwa kweli linazungumzika, linazungumzwa. Tunaamini kwamba kuna kitu kitafanyika.